Maafisa wa usalama katika kaunti ya Murang'a wamelaumiwa pakubwa kwa ongezeko la visa vya mauaji katika kaunti hiyo. Wakazi wa eneo hilo wameingiwa na hofu sasa kufuatia mauaji ya wakurugenzi wawili wa kampuni ya kuuza ardhi ya Kihiu Mwiri. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Visa vya ukosefu wa usalama vimeendelea kukumba kaunti ya Murang'a, wakazi wakiishi kwa hofu. Hii inafuatia mauaji ya wakurugenzi wawili wa shamba la Kihiu Mwiri waliopigwa risasi na watu wasiojulikana. Wawili hao, Crispus Wanyoike na Zakaria Kibe, walikuwa safarini kukutana na waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i walipokutana na wauaji waliokuwa kwenye pikipiki. Mbunge wa Kigumo Jamlek Kamau amesema kuwa maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wamezembea na sasa anataka waondolewe.
Na hĩndĩ ĩyo twarĩ kũu Bwana Mũrĩithi nĩatũheire ciringi 100,000, nĩacokire agĩtũhe ngari igĩrĩ cia mahiga, nĩacokete atũhe mĩhuko 100.
We want to see changes. We want to see a total overhaul of the security personnel that we have in Murang'a County.
Mwakilishi maalum wa wadi Mary Waithera na naibu wa spika wa kaunti hiyo Gachui Mungai wamesema kuwa hali hii inawasikitisha na kwamba serikali ya taifa inapaswa kuingilia kati.
There is no way we can allow our people to continue crying, our women being left without husbands, our women being left without sons. This one has reached a pathetic stage, and we are really questioning on the national government to look into this matter.
That is why we are appealing to the government to do the necessary reshuffle so that our security agencies can be able to be reshuffled so that we can be able to enhance security.
Kauli hizo zimetolewa katika hafla ya kuchanga pesa katika kanisa la Kihumbuini PCEA. Mary Kilobi, KTN News.